Leo nilikuwa na driving lesson leo and nilikuwa napiga mazoezi yani.
Hata ule wakati ambao mtu anataka kufa kwa kiu kikali,
In short, yani nimekuwa nafanya driving but sasa imepita kama miezi imepita mingi.
Ulikuwa uweke tayari hiyo hayo basi.
Sasa nilikuwa najikumbusha tu as in kama mazoezi.
Ulikuwa uweke tayari hiyo, ukiweka tayari inaingia.
yalikuwa hayana thamani maji yale, yalikuwa hayana thamani maji yale
And yeah, so huyu mwenye ananirecord sahi, mwenye ameshikilia kamera yangu ni
Nafinya chini, inaenda
kushinda mapenzi ya
babangu as in
chini.
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
I gave him the camera so that aendelee kunirecord because I record my life, bro, like every single time ama every day ile, ama tuseme tu zile siku, si kila siku, at least not
Rawa al-Imam Tabarani wa dhakara Imamu Ibn Kathiri alayhi
Sawa,
every day, but
rahmatullah
mteremko hakuna kutumia mafuta.
zile siku zenye nakuwa na hiyo
Mm.
fi tafsiri qawli llahi subhanahu wa man yuti llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
nafasi ya kurecord, ama kama nitakuwa nimepata moments interesting, I tend to record myself, yeah, because I love recording myself, ama napenda tu sasa kujiona nikiwa nimejirecord alafu nijiedit. Yeah, and this is part of my life.
Dhakara an Aisha radhiyallahu anha umm al-mu'minin Aisha anna rasula
Yeah, so.
Ah, huku mbele hawakufika na hiyo michanga, lakini kuko vizuri.
alayhi salatu wassalam kana jalis fajaahu rajul,
Mm.
Waliachia pale kwenye hiyo nani hiyo pale kwa ile kona pale kwenye kwa tunafanya hiyo 3 point turn ile siku.
Mtume alikuwa amekaa akaijiwa na mtu. Yule mtu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah,
Huko alikofika.
Eh, ndio nasema ni hiyo michanga wameacha pale kwa hiyo kona pale ya kuingia pale kwenye tulikuwa tunafanya 3 point.
innaka la ahabbu ilayya min kulli shay
Itabidi ninge na hapa, si ndio?
Ah,
wa ahabbu ilayya
Nipande
kwa mlima
min nafsi
na huku huku juu.
panda na juu juu, tairi moja iwe juu,
wa ahli wal walad.
Eh, sawa.
tairi moja iwe hapa. Unaona?
Sawa.
Mtume ameketi
Sawa.
Iwe chini chini ya karibu na hiyo, usipande sana.
anaijiwa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, wallahi wewe
Hivyo hivyo tu.
Sawa.
unapendeza mno katika nafsi yangu, mno katika nafsi yangu kushinda kitu kingine chochote, bali wewe una mapenzi mazito kwangu kushinda mwanangu, kushinda mke wangu, kushinda chochote.
Nateremsha kidogo. Teremsha tena. Teremsha tairi moja hapa, tairi moja hapa.
Idha kuntu fi baiti ya Rasulullah
Mlima iwe katikati.
Hivyo.
Hiyo.
faadhkuruk, napokuwa katika nyumbani kwangu na kukumbuka ya Rasulullah, fama asbir hatta atik, siwezi kutahammal moyo wangu, siwezi kuvumilia mpaka nije kwako nikuone, nikishakuona nafsi yangu inatulia.
Sasa proceed sasa.
Faqala alayhi salatu fasakata alayhi salatu wassalam, Mtume amekaa anamsikiliza sahaba, anaambia ya Rasulullah, fa idha dhakartu mauti wa mautik, nikikumbuka ipo siku mimi nitakufa na wewe mtume wetu Muhammad utakufa. Araftu innaka in dakhalta aljanna rufi'ta ma'a an-nabiyyin, wewe ukiingizwa peponi utakuwa pamoja na mitume. Wa in dakhaltu aljanna, na ikiwa Mola wangu akiniwafikisha nikiingia
Hiyo unaweka katikati.
Eh, sawa.
pepo, khashitu an yarak, naogopa nachelea katika nafsi yangu, siwezi nikakuona wewe, siwezi nikakuona.
Hapo hata ni mteremko.
Hachelei kuingia peponi, anachoona kwamba hata kama Allah.
Sasa gogo la Ruhe ndo ni.